Jambo ambalo naamini mnalifahamu. Tarehe 13 mwenyekiti wa chama taifa Kamanda Freeman Mbowe alitangaza maandamano ya amani ambayo yataandaliwa na Chadema na kujumuisha Watanzania wote tarehe 24 mwezi wa Januari 2024 ambayo ni kesho kutwa. Na baada ya hapo katibu mkuu aliwaita hapa akaeleza njia ambazo maandamano hayo yatapita. Na mimi leo nataka nije niwaeleze kuhusu hali ya maandalizi ya maandamano hayo ya tarehe 24, tukiwa tumebakiza siku moja ili tuweze kwenda kwenye maandamano. Ndugu wanahabari, niwaambie kwamba maandamano yetu maandalizi yake yamekamilika kwa 100%. Yamekamilika kwa 100% kwa maana ya kuwasiliana, kupanga na kuhakikisha yanakuwepo. Kwa maandamano cha kwanza yatakuwepo kesho kutwa tarehe 24, maandamano yatakuwepo. Lakini niseme kitu kimoja. Tuliandika barua polisi tarehe 17 mwezi huu. Sheria inatutaka tupeleke taarifa polisi angalau masaa 48 kabla ya tukio letu la maandamano kufanyika. Lakini si tulipeleka siku 7 kabla kwa lengo la kuwapa muda wa kutosha ili kama kuna mashauriano tufanye, tushauriane ili tuweze kuandamana kwa amani. Tumepeleka barua, tumeeleza njia za kupita na ajenda yetu kwa mujibu wa sheria. Bahati nzuri jana kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam alitupigia simu akatupa wito wa kukutana nao leo saa 5 asubuhi. Niwape tu taarifa, na hiyo ni sababu pia ya kuwaita. Tumekutana na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na timu yake yote kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Tumejadiliana vya kutosha kuhusu mambo kadhaa. La kwanza ilikuwa ni ruti ambazo tunapita. La pili ilikuwa usalama utakuwaje. Tumekubaliana nao kwamba tarehe 24 tutaandamana kwa kutumia hizo ruti mbili, ambapo ruti ya kwanza itaanzia Buguruni, itashuka na barabara ya Uhuru, itakuja mpaka makutano ya Uhuru na Msimbazi pale kwenye mataa ya shule ya msingi Uhuru Kariakoo. Tutapinda kushoto, tutafuata barabara ya Msimbazi mpaka makutano ya Msimbazi na Morogoro Fire. Tutapinda kushoto, tutachukua Jangwani mpaka Shekilango, ndo tutakutana na ruti ya pili. Na tukifika Shekilango tutaingia barabara ya Shekilango, tutakwenda mpaka Sinza Makaburini, tunachukua barabara ya Igesa mpaka Sam Nujoma, tunarudi Umoja wa Mataifa pale opposite na Mlimani City. Kwa hiyo ni ruti ya kwanza ya kutoka Buguruni na tumekubaliana na polisi. Ruti ya pili inaanzia Mbezi stendi ya mabasi, yenyewe itakuja na barabara ya Morogoro mpaka Shekilango. Tukifika Shekilango, ruti hizo mbili zitakutana pale, tutaenda na barabara ya Shekilango, baadaye tutachukua Igesa, baadaye Sam Nujoma, tutaingia wote Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hiyo ruti tumekubaliana. Lakini cha pili tumekubaliana namna gani inaweza kuhakikisha kwamba hayo maandamano yanakwenda kwa salama ili yawe na amani. Tumekubaliana, tumejadiliana vya kutosha.
Nadhani kwa niaba ya chama mimi niwapongeze jeshi la polisi. Kwa mara ya kwanza limeonyesha weledi. Limeonyesha weledi. Tumejadiliana kila mahali, kila mmoja akatoa mashaka yake, na tulipoelimishana tulikubaliana. Ni tofauti na siku za nyuma ambako jeshi la polisi lilikuwa linachukulia kwamba sisi wanasiasa au watu ambao sio polisi hatuna tunachokijua kuhusu usalama. Lakini leo tumejadiliana, tumekubaliana na tuwapongeze, na sisi kama chama tutawapa ushirikiano wote wa kuhakikisha maandamano yale yanakuwa ya salama. Tumekubaliana kwamba baada ya maandamano tutafanya pia kikao cha tathmini, ili kama kuna mahali tumekoseana tuweze kuambizana kwamba hapa tulikoseana, na huo ndio uungwana, na tunategemea jeshi la polisi liwe na mwelekeo huo. Sasa kitu ambacho tunataka tuwaambie kwa uwazi kabisa, maandamano haya katibu mkuu alieleza na mwenyekiti alieleza, ni maandamano yanayoandaliwa na Chadema, lakini ni maandamano ambayo tumealika kila Mtanzania anayeona ugumu wa gharama za maisha, kila Mtanzania mpenda haki na demokrasia, wote tunawaalika. Na wageni wetu wanaotegemea kuja kutuunga mkono kutoka taasisi mbalimbali au vyama mbalimbali, tunawaalika kesho, wanaweza akafika hapa ili tuweze kuwapa maelekezo ya kina. Lakini wananchi wa Dar es Salaam wanaalikwa kwenye maandamano. Maandamano haya ni ya amani, na bahati nzuri tumekubaliana na polisi. Kwa hiyo watu wote waje, twende tutembee kwa amani, ili hii serikali isiyosikiliza maoni ya Watanzania ione ni Watanzania wangapi ambao wanataka haya mambo yabadilishwe. Kwa sababu saa nyingine tukiongea wanaona kama ni jambo la Chadema peke yake au ni jambo la watu wachache au ni jambo la viongozi. Tunataka viongozi wetu wa serikali waone kwamba swala la miswada iliyoko bungeni ni sauti ya Watanzania, ni kilio cha Watanzania, wanataka iondolewe ili mwafaka wa kitaifa upatikane. Lakini swala la gharama ya maisha, ugumu wa maisha, Watanzania wote kwa pamoja bila kujali vyama, maoni yetu ni kwamba serikali ije na mkakati wa dharura na mkakati wa makusudi ili kuweza kushusha bei ya bidhaa na kupunguza ugumu wa gharama ya maisha. Kwa hiyo tunawaita Watanzania wote wa dini zote, wa makabila yote, wa vyama vyote na wasio na vyama waje kwenye maandamano. Ruti zetu ni mbili kama nilivyozieleza, ziko kwenye vipeperushi vinaeleza, alishasema katibu mkuu. Lakini jambo lingine ni kwamba tumekubaliana na polisi, maandamano yatalindwa na polisi. Wakiona polisi siku hiyo wajue wamekuja kulinda maandamano, hawakuja kutawanya maandamano. Kwa hiyo Watanzania wajue, na tunawakaribisha. Na tunakwenda mpaka wapi? Nimesema hizo ruti zinakwenda kama nilivyosema, na niongeze tu kwenye swali la aliyouliza kamanda pale, ni kwamba njia ni hizi hizi alizotangaza katibu mkuu siku ile. Ni njia kutoka Buguruni inapita vile vile, na njia ya kutoka Mbezi inakuja vile vile, na tumekubaliana na polisi bila mabadiliko yoyote, kwa sababu tumekubaliana kwamba inawezekana kuandamana kwenye njia hizo. Sasa hiyo ni njia. Sasa tunakwenda UN, Umoja wa Mataifa, tunapokelewa na nani? Ofisi za UN ya sasa hivi ziko kwenye jengo lile refu kabisa opposite za Mlimani City. Ko atatupokea mkuu wa UN Tanzania. Tulishazungumza naye, tulishakubaliana naye kwamba watakuwepo pale kwa ajili ya kutupokea. Kwa tunapokwenda UN hatujipeleki, tunakwenda na wenyewe wakiwa na habari kwamba tunakwenda. Sasa miswada isipoondolewa bungeni, je, inakuwaje? Tunaluka, tunavuka mto tukifika darajani. Si ndio hivyo?
Hatuwezi kuanza kutabiri kwamba je, wasipoondoa inakuwaje. Tunaandamana kwa nia mbili. Nia ya kwanza, ugumu wa maisha upungue, waje na mkakati. Lakini la pili, waondoe hiyo miswada bungeni. Sasa kama hawakuondoa, tutavuka mto tukifika darajani. Haya maandamano yana ukomo? Yaani tunaandamana Dar es Salaam peke yake? Hapana. Alisema mwenyekiti wa chama taifa siku ya tarehe 13, amesema katibu mkuu siku ya tarehe 17 kwamba maandamano haya yanazinduliwa Dar es Salaam. Tarehe 24 ni siku ya uzinduzi. Tunazindua maandamano hapa. Tutakwenda mkoa kwa mkoa kwa kadiri tutakavyokuwa tumepanga mpaka hiyo miswada itoke bungeni, lakini muhimu kuliko vyote, mpaka serikali ije na mkakati mahususi wa namna ya kupunguza gharama au bei za bidhaa ili ugumu wa maisha upungue. Watuambie na umeme shida ni nini? Kwa sababu walituambia umeme shida ni maji. Maji sasa hivi mpaka mafuriko, lakini wanataka kutuambia kwamba eti maji hayaingii kwenye mabwawa yanayofua umeme. Yaani hayo mabwawa yamekuwaje hayaingii na maji ya mvua hii, sio? Hadi watuambie sasa hiyo. Je, serikali isiposikiliza itakuwaje? Ndio lile lile la kwanza, miswada isipoondolewa. Sikiliza. Serikali iko madarakani kwa kuwekwa na watu. Bahati mbaya serikali yetu kuwekwa na watu kuna walaki. Lakini serikali iko madarakani kwa sababu inatumia sehemu ya mamlaka ya umma ambao wamekasimiwa kwenye ibara ya 8. Tarehe 24 na siku zinazoendelea, Watanzania wataonyesha mamlaka yao ya kutaka serikali yao iwasikilize. Watachagua wao watawala kama hawasikilizi waajiri wao, na watajua matokeo yake watakuwa nini. Kwa hiyo ndio tunaweza kusema sisi kazi yetu sisi ni kuwaongoza Watanzania watoe kauli yao. Sasa wakusikiliza sio sisi. Serikali itaamua kuwasikiliza au isiwasikilize, ni serikali itaamua. Lakini sisi kazi yetu ni kutoa sauti yetu, madai yetu kwa kutumia ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kwamba mamlaka ya utawala ni mamlaka ya umma na umma utazungumza na wao wataamua wanafanyaje. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.